Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallim ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Marhaban bikum, karibuni katika kipindi cha Bulughul Maram katika Africa TV Swahili. Tuendelee kusoma ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tupo katika masala ya sala, tupo katika masala ya sijida za sahau. Katika kipindi kilichopita tuligusia hadithi ya Ibn Mas'ud. Acha tuirudie tena leo, tuanzie hiyo, na kama muda utakuwepo tutaendelea na hadithi nyingine. Hii ni hadithi ya 269 katika kitabu chetu. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, Ibn Mas'ud asema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alisali. Falamma sallam, alipotoa salamu, qila lahu, akaambiwa, akaulizwa. Tabani wasemaji ni masahaba, kisikia qila lahu, kisikia qalu, basi ni masahaba, ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah. Naam, wamemuita bismi risala, cheo kikubwa hichi cha ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah. Ahadatha fi salati shay, je, alhamdulillah sifahamu, je, katika sala kuna chochote kimetokea? Yani waliona swala ile kidogo haipo walivyozoea wao. Na Mtume anapewa wahai, anapewa elimu, mabadiliko yanaendelea kutokea, masala naskhi, kufutwa sheria, kuletwa zingine. Mtume akasema wama dhaka, kuna nini kwani? Wakamueleza, sallaita kadha, umeswali hivi, umeswali hivi. Bas fathana rijlai, pale pale Mtume pale pale, fi nafsi saa, kunja vizuri miguu yake, wastaqbala alqibla, akaelekea kibla, akaelekea kibla. Fasajada sajadataini, akasujudu sijida mbili ndio za sahau hizo. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Baada ya sijida za sahwi, huo umeziswali kabla ya salamu au baada ya sahwi lazima utoe salamu. Thumma aqbala ala nasi biwajhihi faqala, akawaelekea watu. Na ilikuwa kawaida Mtume hata akimaliza sala akitoa salamu anawaelekea watu. Asema wanawachuoni, kitendo cha imamu kuwapa mgongo maamuma ni muda wa kuswalisha. Muda ukiisha ule awaelekee kule. Hii ndio inaonesha tawadhu, kujishusha, inaonesha nini na kadhalika. Pia wanajifunza vitu kutoka kwake imamu akiwa anawaangalia watu, anafanya tasbihi kwa mikono, subhanallah subhanallah, dhikri, watu wanasoma kutoka kwake tabani. Kwa mpaka masahaba zimekuja hadithi katika Muslim na vitabu vingine, wanapenda kukaa upande wa kulia, sababu Mtume alikuwa anatuelekea, anatuangalia. Kuangaliwa na Mtume ni sharaf, ni fakhar, ni manqaba, ni jambo zito. Kwa akawaelekea, akawa anawapa elimu. Na hapa tunajifunza kwamba imamu umeswalisha, imetokea tatizo, umesahau, umepunguza, umezidisha, umeswali na sahau, baadaye simama utoe elimu, uwatoe watu shaka, uwape watu elimu, uwaelekeze. Lakini inawezekana umesahau kitu, umefanya sawa vizuri, baada ya salamu umetimka. Wengine pale hata wale hiyo sawa waelewi, yani wanaenda tu kule vibunge vigenge, baada ya sala vigenge vingi. Kwa simama, elezea kilichotokea, alhukmu shari'u fihi, hukumu ya kisheria inasemaje, ulichofanya ni nini? Khalas, watu wameongeza elimu. Mtume akawapa elimu, akawaambia innahu dhamiru sha'n, ana uhalisia ulivyo ni kwamba lau hadatha fi salati shay'un amba'tukum bi, katika swala kungekuwa kuna kitu, kuna mabadiliko yote katika sala yametokea, mimi ningekwambieni, ningewajulisheni. Kama katika sala ingetokea lolote ningewaambieni. Lakini kilichokuwepo ni kwamba innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu tu. Ansa kama tansaun, mimi ninasahau kama nyinyi mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakiruni, mkiona nimesahau mimi nikumbusheni. Baadaye akawapa elimu nyingine, wa idha shakka ahadukum fi salati falyataharra sawaba, Mmoja wenu akipatwa na shaka akiwa ndani ya sala, basi ajitahidi kufata ule usahihi, ile shaka yake aangalie kule kwenye nguvu. Faliyutimma alayhi, akamilishe kwa misingi hiyo. Thumma liyasjud sajidataini, kisha asujudu sijida mbili. Muttafaqun alayhi. Katika riwaya moja hapo Imam Bukhari, faliyutimma thumma yusallim thumma yasjud, akamilishe swala atoe salamu kisha ndo alete sijidatu sahwi. Katika riwaya nyingine ya Imam Muslim kwamba Mtume sajada sajidatai sahwi baada salami wal kalam, alisujudu sijida mbili za sahwi baada ya salam na baada ya maneno. Naam. Kwa hiyo hii hadithi ni moja kati ya hadithi tano ambazo zenyewe ni msingi katika masala ya elimu ya sijidatu as-sahwi. Katika hadithi hii kama ambavyo umeisikia, Mtume moja kati ya sala, kumbe alichokifanya Mtume aliswali rakaa tano, aliongeza kitu. Ni katika hii hadithi Mtume moja kati ya sala za rakaa nne aliswali rakaa tano. Masahaba hawakumzindua. Yaani kuna tofauti yetu sina masahaba, tofauti ni kwamba wakati ule sheria inaendelea. Sasa amesimama ya tano Mtume, unaona labda kuanzia leo swala ina rakaa tano, sheria mpya. Yaani kumzindua alikuwa anapata shida kwa sababu kuna uwezekano sheria mpya kuwepo, tofauti na sisi. Alwahyu inqata warisala intahat khutimat, wahyu umekatika, mtume wa mwisho ndo huyo, hakuna tena sheria mpya, ni zile zile tu za zamani. Kwa masahaba hawakumwambia kitu. Baadaye wakamuuliza, walivyomwambia kwamba uliswali rakaa tano kati swala rakaa nne, pale pale mtume akakaa chini akapiga sijida za nini? Za sahau. Fil hadithi dalala ala sujudi sahwi li ziyada sahwan fi sala wa annaha la tuadu bal yusjad sujudu sahw wa yujbaru bihima khalalu salah. Kwamba ikitokea imamu au mtu mswaliji munfaridi peke yake amekosea akaswali swala rakaa tano, swala ya rakaa nne, ile swala hairudiwi yote. Kwanza muda wowote wanachuoni wanasema ushasimama rakaa tano, muda wote ukikumbuka hii nini, pale pale unakaa chini. Tofauti na umeacha kikao cha katikati ukasimama rakaa tatu, ukikumbuka kule juu urudi, swala inaendelea. Lakini rakaa tano ni ya ziada, muda wote ukikumbuka kule, kumbe hii ya tano, unakaa hapo hapo. Na maamuma watakiwi kumfuata imamu katika rakaa tano, watakuwa wanaongeza makusudi. Masahaba walikuwa wana udhuru, sheria ilikuwa bado ipo, hawajui inawezekana imebadilishwa. Sisi sheria mpya hamna sasa hivi, imamu amesimama ya tano, wewe msubiri hapa katika tahiyatu. Hii ni kauli ya wasomi wengi wengi. Wapo baadhi ya wasomi wasema hapana, itabidi umfuate tu umalize naye, akiwemo Sheikh Albani anasema hivyo, sababu imamu lazima tumfuate. Tunamfuata hata akikaa chini, hawezi kusimama amekaa chini na sisi tunaacha nguzo tunamfuata, basi na akiongeza tumfuate. Asema hivyo Sheikh Albani rahimahullah. Lakini wallahi hii rakaa tano anaongeza, wewe maamuma ambao una uhakika hiyo niongeza, ukisimama unaongeza makusudi, mwenzio amesahau imamu, wewe unaongeza makusudi, mushkila. Ala kulli hal, hadithi inaonyesha kwamba mtu akiongeza kitu katika sala kuna sijida ya sahau, na kwamba swala hairudiwi, bali unaleta sahau tu na khalal, yale mapungufu ya sala biidhnillahi yanakaa vizuri. Lakini katika hadithi pia fihi dalilun ala anna sajidatai sawi yu'ta bihima min julus, Mtume thana rijlaihi, sijidatu sawi zinaletwa wakati umekaa. Kwa hiyo umemaliza swala, umekumbushwa ulisahau nini, unakaa pale, unakaa vizuri kama unavyokaa katika tahiyatu. Kwa hiyo uwezi ukaileta wakati umesimama, mfanyaje? Lazima ukae chini. Lakini fi dalilu ala anna mutaba'ata al-imami khata la tubtilu sala. Hadithi inaonyesha kumfata imamu kwa kukosea hakuvunji sala. Hawa masahaba Walijua ile ni raka ya tano, lakini ya masahaba wakopo wanahisi labda sheria imebadilika, wakamfata Mtume khata'an, sala yao ikuharibika. Walakin idha ulima bi khata'i alima bi khata imami fala yutabiu illa fi tashahhud al-awwal. Kinachotakiwa kama tulivyosema, wewe ukijua imamu wako amekosea, ameongeza rakaa, usimfate. Ila imamu anafatwa pale anapoacha kikao cha kwanza kile akasimama pale, unamfata pale, hakuna kukaa chini. Lakini akiongeza wewe usimfate. Fa innahu yaqumu mau hinama lam ya'lam al-imam bil khata illa ba'da an istatamma qa'ima. Katika kikao cha mwanzo kama imamu amejua amekosea baada ya kusimama, maamuma itabidi amfuate aendelee na sala. Lakini anaongeza rakaa tano, ukimfata wewe umeongeza maksudi, sala yako ni batili. Ukimfata bila kujua hukumu, amesimama na wewe ukasimama tu, sala yako sahihi, kwa sababu umemfata kimakosa, sala yako ni sahihi. Fihi dalilu ala anna sajdatai sahwi kasujudi sulbi sala fil ahkam. Hizi sijida mbili zinafanana na sijida zingine zilizo katika sala. Dhikri ya kusoma, mambo ya takbira, una sujudu vipi, vile vile hamna tofauti. Fihi dalila ala anna linsirafa anil qibla sahwan au khata la yubtilu salata. Lakini katika hii hadithi inaonyesha kuiacha kibla kwa kusahau au kwa bahati mbaya kuvunja sala. Taban tutakumbuka nyuma tumesoma miongoni mwa masharti ya sala istiqbalul qibla, kuelekea kibla. Na ukiacha kuelekea kibla amdan, kwa maksudi, batalat salatuka, sala yako ni batila marduda. Lakini kitokea kwa kusahau au kwa bahati mbaya ukaacha kibla, sala yako ni sahihi. Ashahid, Mtume alivyokuja kupiga sida tusawi akaelekea kibla, ina maana wakati alikuwa tena hayupo katika kibla na swala ilikuwa ina mapungufu, ndio amekuja kurekebisha. Ndivyo namna alivyoitoa hiyo faida. Lakini fihi dalilu ala anna alkalama ma'a dhanni itimami sala la yubtiluha wala utal. Tunafahamu kwamba kuongea wakati wa sala maneno ambayo laisa min jinsi sala, maneno hayahusiki na sala, kuongea kule hakufai, kunavunja sala. Waqumu lillahi qanitin. Lakini sasa kuongea katika mazingira mtu anadhani sala ishakamilika, kama ilivyotokea katika hadithi ya Dhil-Yadaini au na hadithi hapa, akuvunje swala hata kama maongezi ni marefu, sababu hapa tunajadili swala tunadhania imeisha, wengine hivi. Haya si maongezi ya makusudi kivyo. Twende mapumziko, tutakuja kumalizia hii hadithi. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi cha Bulughul Maram, tukiendelea kuchambua masala ya kusahau katika sala, kuzidisha, kupunguza, kuwa na shaka na sijida zile mbili za kuondoa hilo tatizo, utaratibu wake na kadhalika. Masala mengine ni kwamba wafihi dalilun ala anna mahalla sujudi sahwi yakunu ba'da salami fi mithli hadhihi sura. Hadithi inaonesha katika mazingira kama ya mtu ameongeza, sababu Mtume swala rakaa nne aliswali rakaa tano. Mazingira kama haya sujudu ya sahwi inakuwa nje ya baada ya salamu. Hikma ipo wazi, wanasema wachoni, tatizo ulilofanya umeongeza raka nne, wewe umeongeza umepiga tano, na hii sijida ya sahwi ni kitu cha ziada. Kwa hiyo sasa Swala yenyewe umeiongeza, afu na sahau ukiitia mle mle ndani utakuwa unazidi swala kuiongeza mizigo. Kwa kuwa hapa tatizo ni ziada, basi tusiongeze ziada nyingine ndani ya sala. Sahau iwe nje ya nini? Nje ya sala. Kwa hiyo ukijijua mi tatizo langu katika sala, na hii sura yake, kwa sababu hapo walimwambia baada ya sala, lakini sura yake ni kwamba we hata imamu kwa mfano umesimama ya tano, ukakumbuka kama hii ni ya tano, ukakaa chini, soma tashahudi, toa salamu, alafu sujudu tena sijida ya sahu baada ya salamu, sababu tatizo lako ni la ziada. Na nambari 9, hadithi ya Abi Said imetangulia nyuma kwamba mtu akiwa na shaka faliyatarahi shaka waliyabni ala mastayqan, shaka aitupe ajengee yakini aliyokuwa nayo ambayo ni idadi ya chini haraka. Hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo tupo nayo sasa, mtu akiwa na shaka faliyataharra sawab, ajitahidi kupatia, ashike kile ambacho ana uhakika nacho zaidi, amalizie swala kwa misingi hiyo. Hizi hadithi dhahiri yake kama zinagongana vile, mimi nina wasiwasi sasa hivi, nishike yakini ambayo ni namba ya chini au nijitahidi sawab? Kama zinagongana, lakini kanuni ni kwamba aya hadithi hazigongani, wahyi haugongani. Kinachogongana ni fahamu yetu. Kuna kipindi inaenda inafikia kama ukingoni. Ahsanu jam'in bainahuma. Sasa ili kuzioanisha hizi hadithi, maneno mazuri yaliyosemwa hapa ni kwamba hadithi ya kwanza inayosema tuchukue idadi ya chini, albinau ala listikhan, ni kwa shaka ambayo hakuna upande fulani mtu amemili, shaka 50-50, hakuna upande mtu aliyomili, hapa achukue idadi ya chini. Na hadithi ya pili ambayo ya Ibn Mas'ud inayosema mtu ajitahidi kushika kule kwenye usahihi anakoona kuna nguvu, hii ni shaka ambayo mtu anashaka lakini kuna upande amemili. Kwa baada ya kujitahidi hapa usawa upo wapi, kule alikoelekea afanyie kazi kule. Hivi ndivyo zilivyokusanywa hizi hadithi, na kwa msingi huo zote zinaendelea kuwa ni muhkam, zinafanya kazi, hakuna iliyofutwa, hakuna iliyofanyaje biidhnillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mimi ni mwanadamu nakosea, nikikosea nikumbusheni. Sasa aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, fa idha nasitu fadhakiruni, nikikosea nikumbusheni, dalilun ala annahu yajibu ala almaamumina an yunabbihu alimama idha saa fi salah. Mtume aliposema nikisahau nikumbusheni, hiyo ni dalili kwamba maamuma lazima wampe tambihi imam akisahau katika sala. Yaani tukigundua imamu amesahau lazima tumpe tambihi. Subhanallah. Wanawake watafanya tasfiki, watapiga makofi, wanaume watasema subhanallah. Katika Ar-Rawdhul Murbi'u ala Azadi al-Mustaqni kuna maneno kwamba wayalzamu al-ma'mumina tambihu al-imami ala ma yujibu sujuda sahwi, ni lazima kwa maamuma kumpa tambihi imamu katika mambo ambayo ni lazima kuyaletea sujudu sahwi. Lirtibati salatihim bisalatihi, kutokana na mahusiano makubwa, swala yao maamuma inafungamana na swala ya imamu. Wasipompa tambihi na wao swala zao zitaingia tatizo. Mosi. Pili, wali amrihi sallallahu alaihi wasallam bitadhkiri, Mtume ameamrisha kukumbushwa, fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni. Masala ya 11, al-ikhwa, kwa upande wa imam sasa akikumbushwa sasa vipi? Mwingine anakumbushwa yeye anajiamini tu, mwingine hapa Fatwa zimekaa vipi kwa weledi wa mambo ya dini? Amma al-imam fa idha sabbaha bihi thiqatani fa innahu yalzamuhu rujuu ilayhima. Imam akiambiwa subhanallah na watu wawili thika, watu wawili si waongo, anatakiwa arudi awaamini wale mathika, arudi kwa maana awafate wao katika kile walichompa tambihi nacho. Sawa sawa, tambihi ihusiki kwamba ameongeza kitu ama amepunguza, yani azingatie hilo. Wasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali maneno ya Abubakar na Umar katika kisa cha Dhil-Yadaini, na Mtume akaamrisha kukumbushwa. Kwa hiyo kama imamu kumfuata mkumbushaji hakuna umuhimu, Mtume asingeamrisha nikisahau nikumbusheni. Lakini imamu atalazimika kuwafuata waliomkumbusha muda wa kuwa yeye mwenyewe hana uhakika na anachokifanya. Fa idha tayaqqana sawaba nafsi fala yajuzu lahu rujuu ilayhima. Sa imamu akiwa na uhakika, yeye anajiamini, na haya ni mambo ya dini sasa, sio mtu tu ubishi tu kwamba hataki kukosea. Imamu hapana, mimi nipo sawa sawa. Akiwa na yakini na nafsi yake, basi asiwasikilize, yeye aendelee na msimamo wake ule. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe yakini yake hiyo ni yakini, na kuwasikiliza wale ni kusikiliza habari za thika ambazo zinafidisha adhan. Kwa hiyo yakini yake kuitanguliza ni bora kuliko zile. Ila kama ambao subhanallah subhanallah, na mwenyewe sijui nimesahau sijasahau, sio, awasikilize wale. Naam. Ushahidi wa imamu kubakia na msimamo wake ni katika kisa cha Dhil-Yadaini tumekisoma huko nyuma. Mtume mara ya kwanza alikuwa na uhakika na nafsi yake, kabakia na msimamo ule mpaka baadaye alipothibitishiwa vinginevyo, wakamthibitishia kina Abubakar kina Umar na nini. Baadaye sasa akaona uhakika wa wale ambao wamemzindua. Kwa hadithi ina maana kipindi ambacho imamu ana uhakika na nafsi yake abakie na msimamo wake. Atapofikia sehemu kwamba da, inawezekana kweli akawa na wasiwasi, awasikilize wale katika kile walichomwambia. Hayo ni maelekezo pia ambayo ya muhimu sana, sababu inatokea japokuwa mara chache. Mara nyingi watu wakikupa tambii wanakuwa wapo sahihi, lakini zipo baadhi ya mara mtu subhanallah, kumbe yeye mwenyewe ndo amejichanganya, huyu msemaji, imamu yupo sawa sawa. Kwa hiyo imamu naye lazima awe makini, kwamba subhanallah, lazima kidogo alete fikra nini imetokeaje na nini, ili kuangalia maamuzi sahihi ya kuyachukua. Naam, hizi ni baadhi ya ahkamu, hii ni baadhi ya misingi ya kisheria ambayo tunapaswa tuifahamu ili taratibu zetu za kisheria ziwe vizuri. Ama lile gogoro zito, sijidatu sahwi ifanyike wapi? Sheikh amelielezea Sheikh Bassam katika Khilafu Ulama Alhanafia, kama ambavyo tumesema muda mrefu, wanasema sijidatu sahwi zote, iwe tatizo ni shaka, tatizo ni kuongeza, kupunguza, zifanyike baada ya salamu, kwa sababu katika riwaya ya Imam Bukhari ya hadithi hii hii, akamilishe sala, atoe salamu, kisha sujudu, na hadithi nyingine mbalimbali. Imam Shafi amechukua dalili za kusujudu kabla ya salamu. Kwa mfano riwaya Imam Muslim kwamba Mtume amesema thumma yasjudu sajidataini qabla an yusallim, asujudu sijida mbili kabla ya salamu, na hadithi nyingine kama Abdullah ibn Buhaina na nini na kadhalika. Imam Malik rahimahullah ameleta mchanganuo, kama tatizo ni kupunguza sala, kuna mapungufu, sijida sahwi iwe kabla ya salamu.
Au kama kwa wakati mmoja mtu amepunguza kitu na ameongeza, matatizo mawili kwa wakati mmoja, kuongeza na kupunguza, asujudu kabla. Na kama tatizo ni kuongeza, ameongeza haraka, amefanyaje, ameongeza kitu katika sala, asujudu baada ya salamu. Imam Malik anakwambia kama tatizo lako unataka kufanyia sahau, ulipunguza kitu katika swala, au katika swala moja na matatizo mawili, umepunguza na kuongeza, sahau kabla ya salamu. Na kama tatizo lako ni kuongeza, iwe baada ya salamu. Madhehebu ya Hanabila na yenyewe fala khilafa indahum fi jawazi sujudi kabla salamu au baadahu. Madhehebu ya Hanabila wao wanasema inafaa kabla salamu na baada salamu, zote zinafaa, lakini masala ya ubora yapo katika tafsiri, ni ubora tu kwamba hii kabla au baada, tunaposema kabla ndo kabla au baada ni ubora, lakini inajuzu zote pande zote mbili na kadhalika. Kwa hiyo ala kulli hal tujitahidi kufuatilia hii misingi, sehemu za sijida za sahau za Mtume, ili tuende vile vile na kufuata hii michanganuo ya kabla na baada ni mizuri biidhnillah, kufanyia kazi dalili zote. Wallahu aalam. Tutaendelea na hili somo inshallah katika kipindi kingine, tuwe pamoja. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Abdullah ibn Jaafar, na tumeona wasomi wengi wameidhoofisha, ambayo Mtume anasema atakaye kuwa na shaka katika sala yake asujudu sijida mbili baada ya salamu. Hii kama hii na udhaifu wake, na wengine wanaiona sahihi, inaonesha anna shakka fi salati biziyada fiha au naqs minha min asbabi sujudi sahwi.